Naitwa Asha Ruta, ni mama mjasiriamali, mama wa watoto watatu na mume ninaye. Niko kwa Matias, nafanya shughuli za usindikaji.
Unasindika mazao gani au vitu gani?
Na nasindika karanga, siagi ya karanga natengeneza na mafuta ya nazi ya kujipaka na kupikia.
Na ulijifunza wapi mafunzo haya?
Kwa muda mfupi mafuta ya nazi nilijifunza kutoka kwa mabibi na mababu. Lakini peanut butter nimejifunza SIDO Kibaha. Nilienda kusoma wiki moja nikapata hiyo ujuzi wa kutengeneza peanut butter.
Na labda walikufundisha nini ambacho ulikuwa hukifahamu hapo kabla?
Yaani siku zote kwanza nilikuwa sijifahamu peanut butter, naiona tu hivyo peanut butter, sifahamu ni procedure zake. Lakini nikafundishwa utaratibu wa kuanza mwanzo, kuisafisha, kuandaa, kutengeneza, usafi kwa ujumla, vyote nimefundishwa na SIDO. Mazingira ya usafi wa hicho chakula ninachoenda kukitengeneza, kuanzia mimi mwenyewe, anakuambia kuanzia mwili wako mpaka hicho chakula unachoenda kutengeneza lazima mazingira yawe safi. Ndio nilifundishwa na SIDO.
Haya mafunzo yalichukua muda gani na labda yamekusaidiaje katika maisha yako?
Yalichukua wiki moja. Yalichukua wiki moja, huko tulifundishwa vitu vingi. Peanut butter, chili sauce, tomato sauce, vyote hivyo ninatengeneza. Lakini sasa hivi nimeongeza nguvu kwenye peanut butter na mafuta ya nazi. Yamenisaidia. Nimepata ajira. Kwa hiyo nimejiajiri mwenyewe, nafanya hiyo kazi, nafanya mimi mwenyewe. Pia nimejaribu kuwapa wawili watatu nao ajira, wanakuja wanafanya kama part time, kazi zikiwa zimenizidia wanakuja wanafanya na mimi. Kwa hiyo ni ajira nimetoa kwa wenzangu.
Una kama watu wangapi ambao wamenufaika na mradi wako huu?
Kuna wanawake kama 100 nimeshawafundisha. Mimi nilivyofundishwa kule na wenyewe nimewafundisha, nimewatembelea kwenye vikundi vya vikoba, vya sakosi na kina mama wengine wa vyama pia nilikuwa naenda nawafundisha, nimewafundisha kutengeneza tomato sauce na chili sauce.
Je, mafunzo hayo umeyatoa bure au umekuwa labda ukiwachaji au ukiwaomba walipe fedha kidogo?
Ni kwa sababu mimi nilichukuliwa na kwa mfano sakosi wale Kibaha wa shirika la elimu pale. Wao walitulipa sisi. Walitulipa sisi wakawaandaa wakopaji wao, tukawapa hiyo elimu. Na sakosi Mlandizi, wao ndo walitulipa sisi.
Labda nimeona tu kwamba kuna hatua ambazo umechukua kujirasimisha. Kuna umuhimu gani wa wewe kujirasimisha kama mjasiriamali? Kuna tofauti gani labda kama kabla ya kujirasimisha na baada ya wewe kujirasimisha?
Sawa kabisa. Nimefanya hivyo nijirasimishe ili niweze kukua. Nitoke hapa nilipo kwenye ujasiriamali wa kuuza hapa wanaonizunguka niende mbali. Bila kuwa rasmi ni huwezi kuuza. Kwa hiyo lazima nimefanya hivyo. Yaani nitake nisitake, lazima niwe rasmi ili niweze kukopa na masoko.
Mchakato wake umekuwaje kwako wewe ambao unaanzisha? Kwa watu wengi nadhani wangependa wafahamu.
Mchakato mrefu kidogo, lakini unafanyika. Kwama mimi nimeanza kusoma SIDO, nimesoma SIDO, nikaja nikasajili jina langu la biashara kwa kupitia maelekezo ya SIDO. Wana SIDO ndio wanatusimamia sisi. Nikaenda kuwaita watu wa TFDA, wakaja wakakagua jengo langu, wakanipa leseni hiyo, nikaenda halmashauri, nikapata leseni ya biashara. Nikachukua, nikaanza kufanya hivyo nani bidhaa zangu nikazipeleka SIDO, TBS sorry, nikapeleka TBS, TBS wamezipima, wamenirudishia majibu, majibu tayari, wamenipa leseni tayari ya kuuza na kufanya hiyo biashara rasmi. Kwa hiyo nalipa VAT.
Kwa hiyo unalipa kodi kila mwaka.
Nalipa kodi, nalipa kodi.
Faida zipi za kufanya hii biashara unayoifanya kila siku?
Faida anayofanya napata kipato, napata kipato, nasaidia familia, wazazi wangu, nawasaidia kutokana na hii shughuli ninayofanya mimi.
Na labda kwenye upande wa changamoto unazokumbana nazo.
Changamoto ni nyingi, lakini nakabiliana nazo. Kwa mfano, mi biashara yangu ni mpya, bidhaa zangu ni mpya, kuziingiza sokoni, hawazijui. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hata nikimpelekea mtu, naomba uniwekee dukani kwako, anasema bidhaa yako haijulikani, nenda kafanye matangazo kwanza. Hizo ni gharama. Lakini napambana nazo taratibu, najua nitafika tu, sitaki kukata tamaa.
Je, umeshaanza kufanya matangazo?
Matangazo sana sana naenda kwenye maonyesho mengi tu, naenda kwenye maonyesho, natoa vipeperushi, basi ndio hivyo. Nilifanya moja kwenye radio. Kuna radio moja nilitangazaga siku moja kwenye radio.
Labda pia tungependa tujue kwamba kitu gani kilikuvutia mpaka kuwa mjasiriamali na labda ulianzaje?
Hapo nyuma nilikuwa nimeajiriwa, lakini ajira ikawa imeisha kwa sababu moja au nyingine, ajira ikawa imeisha. Nikakaa nikafikiria nifanye nini, basi niseme nifanye ninachokijua. Mimi siku zote najua kutengeneza mafuta ya nazi. Nikaamua kutengeneza mafuta ya nazi. Lakini siku hiyo nilikaa kama miezi 3 baada ya kutoka kwenye ajira, kama miezi 4 tu nafikiria nifanye nini, nifanye nini. Changamoto ni mtaji. Lakini siku hiyo mume wangu alikuwa amesoma, amegoogle huko habari za mafuta ya nazi. Akaniambia unajua kutengeneza mafuta ya nazi? Nasikia mafuta ya nazi ni dawa. Nikamwambia najua. Basi nikaenda sokoni nikanunua nazi 10, nikatengeneza mafuta ya nazi, akayaona, hey, mafuta ya nazi, nikamuuzia. Yeye ndio alikuwa mteja wangu wa kwanza. Maana hela alinipa mwenyewe ya kwenda kununua nazi, lakini nilivyorudi mimi nikamuuzia. Tayari nikaanza ujasiriamali. Nilianza hivyo. Tulikuwa tuna maonyesho ya kikundi. Tunafungua kikundi chetu rasmi, nilikuwa tunakianzisha kikundi. Nikaa nimeenda na mafuta yangu, ndio nikauzia, ndio wateja wangu wa kwanza. Nikaa nimebeba chupa zangu 10, naenda Kariakoo nikanunua chupa 10 tu hizo hizo. Nikanunua chupa 10, nikaja nikaandaa, nikaingia stationery akanitengenezea lebo, hata haja design vizuri. Akanitengenezea lebo, nikabandika bandika, tukaenda kwenye kikao, nikawauzia. Kuanzia siku hiyo ndio nilivyoanza hapo. Baada ya kuona hapo nikasema ngoja nikasome mafuta ya nazi. Nikaenda SIDO, wakasema wao hawasomi, hawana hilo darasa. Ila uje usome vitu vingine. Basi ndo nikaenda SIDO nikasoma vitu vingine.
Mhm, mhm. Na mafuta ya nazi labda yana faida gani kwenye mwili wa binadamu?
Yana faida nyingi. Kwanza ni dawa kwenye ngozi. Kama una muwasho, si harara, vipele vipele vidogo vidogo vile, ukivipaka inaondoa. Kwa watoto ngozi ni nzuri. Alafu wanasema ukienda zaidi, ukienda kuyanywa, watafiti wanavyosema huko kwenye ukiwasoma, wanasema yanaamsha kumbukumbu, yanatibu figo, yani yana vitu vingi karibu 100 kwa tafiti za wenzetu ambao wameshazifanya.
Mm, mhm. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza ukasema wewe kama mwanamke umenufaika nacho kupitia ujasiriamali huu ambao umeufanya? Yaani kitu ambacho kabisa unasema yaani hiki kitu nimekipata kutokana na ujasiriamali huu niliofanya.
Ujasiriamali ninaofanya nimeanza tu mwaka jana mwezi wa 4.
Mm,
Kwa hiyo hata ninachokipata naingiza, naendelea kuzalisha kitu kingine. Kwa hiyo nikipata hata hela naingiza bado narudisha, nanunua mashine. Nina mashine bado zinanikabili mbele. Kama hivi nasubiri, nataka mashine za kupembua karanga, mashine za kuoka karanga. Maana sasa hivi nafanya manual, nafanya na mwiko na sufuria.
mm,
Kwa hiyo bado yani sija, lakini tayari nina ofisi yangu ninaiona, nina furaha nayo.
mhm. Nimeona umekuwa na mashine nyingi. Hebu tueleze kidogo kuhusu hizo mashine. Kwanza umezipataje, urahisi ulikuwaje na vitu kama hivyo.
Mashine kama hivyo nilivyosema, na nikinunua kwa mfano baba pia ananisaidia. Mzee Mister ananisaidia, ananiongezea. Ananiambia mashine inauzwa 700,000. Mimi nakupa 500,000, 200,000 ongeza. Napata kwenye zile zile hela zangu ambazo nauza vitu vyangu, naongeza, ndio mtaji ndio unakuza hivyo.
Mm. Mhm. Na umezungumzia kwamba wanawake ni vizuri wakajiunga kwenye ujasiriamali, lakini pia nimeona katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na swala la vikundi, wanawake kujiunga kwenye vikundi, vikoba.
Vikundi.
Nini uzoefu wako kuhusiana na vikoba na umuhimu?
Mimi niko kwenye vikoba. Niko kwenye kikundi cha vikoba, tena kule ni katibu. Kwa hiyo ni mhasibu wao kule kwenye kile kikundi. Ni vizuri sana kujiunga. Kwa sababu ukipata hizi pesa ndogo ndogo, unahakikisha una uhakika lazima utapeleka kule. Kule mnawezeshana kule, mnakopa. Unaweza kuondoka leo dada hapa na shida ya milioni. Nikienda vikoba nachukua. Nairudishaje? Hakuna dhamana nyingine yoyote, sijui weka hati ya nyumba, sijui. Ni sisi wenyewe tulokaa pale, tunasema tunamkopesha huyo milioni 1. Atairudisha, anairudisha kidogo kidogo. Tunaweka riba ndio sababu ili hela zizunguke tugawane faida mwisho wa mwaka.
Mhm. Lakini hiyo kukosa dhamana ndio imekuwa ikilalamikiwa na watu wengi kwamba watu wengine wanaingia mitini, kwa maana kwamba kupotea hawalipi.
Kupotea vikoba hapana. Vikoba hawapotei kabisa. Mimi vikoba hivi nimeingia, tushaingia, tushafanya mizunguko. Huu ni mzunguko wa 4 tupo. Hakuna aliyopotea. Kwa sababu lazima utatulipa. Yaani tunakusimamia tulipe. Hata kama ataenda kukopa huko sisi hatujui. Lakini tumekupa mtaji, kafanye biashara yako ndogo ndogo, turudishie. Na riba yake ni ndogo mno.
Mhm.
Yaani unaweza tu.
Kwa hiyo ndio maana watu wanakopa kiasi kidogo ambacho wanaweza kurudisha. Tunamdhamini sisi tuliokuwepo pale, tunahakikisha mpaka mwisho wa mwaka deni limeisha, tunaanza tena upya.
Riba inaweza ikawa kiasi gani labda na kiwango?
Kama kule huku kwetu tuna vikoba vyetu, riba ni 5%.
Na kiwango ambacho unaweza ukakopa?
Cha juu ni milioni 1. Milioni 1 ndani ya miezi 3.
Wewe ukipata milioni 1 unaifanyia nini?
Mimi kwa mfano sasa hivi nikipata milioni 1 naenda kununua karanga. Naenda kununua karanga naongeza mtaji wangu. Lakini nahitaji mashine bado zina bei kubwa kidogo, ndio changamoto.
Unaweza ukajielezea kwamba wewe unamiliki kiwanda?
Na kiwanda na mimi ni mmiliki. Tuliitwa kimkoa Pwani, kulikuwa na maonyesho ya viwanda vya mkoa Pwani. Na mimi naona niliitwa, mimi nikashangaa hivi kama na mimi ni mwekezaji, niliitwa kama mwekezaji.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana, yani nimefurahi. Na kitu changu nimekianzisha, namuomba Mungu anisimamie kiwe kikubwa. Leo mmekuja pale, naomba mkija siku nyingine tuwe tu kwenye maeneo ya viwanda kiwe kikubwa.
Wito wako kwa wanawake wengine ambao labda wamekaa nyumbani, kupata pesa wanakimbia kununua dhahabu na dera na vitu kama hivyo, ni nini?
Yaani nawashauri wanawake wenzangu wasiogope, yani kufanya hicho kitu. Yaani kila mtu anaweza, yani utaweza kwa udogo wako ulivyo.